Shirika lisilo la kiserikali Kanu Heart Foundation lililoanzishwa na mchezaji wa zamani wa nchini Nigeria Nwankwo Kanu kwa kushirikiana na Jakaya Kikwete Foundation pamoja na Big Step limeandaa mchezo wa hisani utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenye lengo la kusaidia na kukusanya fedha kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya moyo. Mchezo huo wa kirafiki walioupa jina la Malegend Watakipiga unalenga kuwakutanisha wachezaji wa zamani wa Afrika na wachezaji wa zamani wa hapa nchini Tanzania. Wakizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam, mmoja wa mabalozi wa mchezo wa hisani Shaffih Dauda ametaja listi ya wachezaji wa zamani wa Afrika ambao watashiriki mchezo huo, akiwemo Samuel Etooo, Nwankwo Kanu, Kalusha Bwalya na wengine wengi.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu ambao wameona hili jambo ni muhimu kufanyika Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya tukio la kuchangia pesa kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji. Kanu Foundation imefanya mengi sana kwa West Africa. Tunamfahamu Nwankwo Kanu na changamoto aliyoipata kipindi ametoka Ajax Amsterdam anakwenda Inter Milan, akiwa kwenye michakato ile anafanyiwa medical, akagundulika na tatizo la moyo. Alikuwa very positive na akafanikiwa kupambana pamoja na wataalamu, akaendelea na career yake mpaka alipofanikiwa kufikia mwisho. Na kutokana na lile janga akaona kuna haja ya kuanzisha foundation ambayo ilijikita zaidi kwenye kuwasaidia wengine ambao wenye matatizo kama ambalo tatizo alilokuwa nalo yeye. Kwa mara nyingi amefanya maeneo mengine, safari hii ni zamu ya Tanzania. Kanu ni kijana wa Kiafrika, ameangalia maslahi mapana ya vijana wa Kiafrika, na kwa kuamua kuja Tanzania ni jambo kubwa, fursa kubwa kwa Watanzania ambao pia na wao wana hiyo changamoto, na ni jambo la furaha sana kuona mdau mkubwa wa michezo naye anaguswa na anaona kuna haja ya kuwa sehemu ya kusaidia vijana au Watanzania ambao wana hilo tatizo la moyo. Niwaombe Watanzania wenzangu, waandishi wa habari wenzangu na wadau wa michezo kwa ujumla wake wote, pamoja na wadau wengine kwa maana ya taasisi tofauti tofauti, kwa pamoja tuungane katika jambo hili, tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanya kwa ukubwa na kuwakaribisha hawa wachezaji ambao watakuja sambamba na Nwankwo Kanu kumsindikiza na kufanya hili tukio hapa Tanzania. Tulifanya kwa mafanikio makubwa ili iweze kuwa kufungua mlango au milango kwa wadau wengine wenye initiatives zingine tofauti tofauti kuona umuhimu wa kufanya jambo Tanzania, kwa sababu watakuwa tayari wanaamini jambo likifanyika Tanzania linafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza na kuwaomba Watanzania kwa ujumla wetu, especially waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuamplify hili jambo na kuhakikisha linakwenda kwa wadau kuweza kufahamu hilo tukio ambalo linakuja kufanyika hapa. Pamoja na Nwankwo Kanu, watakuwepo wachezaji wengine na baadhi ya majina ambayo yamethibitisha kuja ni Samuel Eto'o, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon na vilabu kadhaa vya Ulaya. Sasa ni rais wa shirikisho la soka la Cameroon. Yupo Emmanuel Adebayor, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Togo. Yupo Daniel Amokachi, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Kalusha Bwalya, Mark Fish from South Africa, mkali wa Bafana Bafana huyo. Emmanuel Eboué, beki wa zamani wa Ivory Coast, naye amethibitisha atakuwa sehemu ya huu mchezo, pamoja na wachezaji wawili wa kimataifa wa Senegal, El Hadji Diouf pamoja na Khalilou Fadiga. Hayo ni baadhi ya majina ambayo yamethibitisha Kwamba atakuja Tanzania kumsupport Nwankwo Kanu. Tukio la mpira ni moja ambalo litafanyika uwanjani. Kuna wasanii wa muziki watakuja pia kusupport ili jambo, na wakati mpira unachezwa kuna wasanii ambao watakuja uwanjani kuperform, na msanii ambaye amethibitisha kuja ni kutoka Nigeria, Mr Flavour atakuwepo uwanjani, na pia jioni baada ya tukio watakuwa Mlimani City na baadhi ya wasanii wa nyumbani Nandy, Mario wakiwa wamethibitisha pia kuperform kwenye tukio hilo. Kwa hiyo machache sio kwa wingi, nimalizie kwa kuwashukuru tena wadau waliofanikisha hili jambo, na sisi kama wadau, kwa niaba ya wadau tunasema tuko pamoja, tutawaunga mkono na tutapambana kuhakikisha hili jambo linafanikiwa na linaleta tija katika jamii yetu inayotuzunguka. Asanteni sana.
Na kwa upande wa Umoja wa Maveterani wa Soka nchini UMSOTA, akizungumza mwenyekiti wa Umoja wa Maveterani wa Soka nchini Paul Lusozi almaarufu Father, amesema wako tayari kwa mchezo huo na wanawakaribisha sana wakongwe hao.
Asante sana ndugu zangu wanahabari, asante sana ndugu zetu wa Kanu Foundation, asante sana Jakaya Kikwete Foundation. Kwa kweli sisi kama umoja wa wachezaji wa zamani tumefarijika sana kwa ujio huu wa ndugu zetu. Ndugu yetu Kanu wakati anacheza mpira alikuwa na tatizo la moyo na ikabidi afanyiwe operation, na kwa kweli tunamshukuru mpaka akafikia sehemu akajenga hospitali kwao ya tatizo la moyo. Kwa kweli ni mfano mkubwa kwa sisi veterani, na ujio wao ni unatupa faida kubwa, ushirikiano kati ya maveterani wa wenzetu wanaokuja, tutawapokea vizuri, tutawakaribisha Tanzania. Ni moja ya utalii ambao wanakuja kufanya wenzetu na wanasaidia kuchangisha pesa za kupata kuwatibu watoto. Kwa hiyo ni jambo la busara na la kutia moyo. Sisi kama UMSOTA tutashirikiana vizuri na wenzetu wa Big Step na Kanu Foundation kuhakikisha kwamba zoezi zima linakamilika kwa kipindi ambacho kimepangwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sisi kama Watanzania wapenda michezo tujitokeze kwa wingi kusaidia. Kusaidia watoto wadogo katika tatizo la moyo ni jambo kubwa sana ambalo hata sisi kama wachezaji wa zamani tuige kutoka kwa wenzetu, tukipata vipato tuzidi kusaidia jamii ambazo zimetuzunguka. Kwa hiyo tunawapongeza sana Kanu Foundation, welcome. Thank you. Tunawashukuru sana kwa kuja kuona kwamba wanakuja East Africa kuwekeza kitu kama hicho cha kutibu, kuchangia watoto ugonjwa wa moyo. Tunawashukuru sana. Sisi kama UMSOTA tuko pamoja.
Great to have you here this morning to join us on this life-changing program, which our Big Step is collaborating with our Kanu Heart Foundation. We are very deep concerned in changing society. That's the main reason for Big Step. So coming to do this event, collaborating with Kanu Heart Foundation in Tanzania is such a great honor to carry on with Big Step. I'm very glad to actually be able to announce part of our sponsors, our partners today, that Jakaya Foundation, Red and Life Ball, Pure Heart. So I want everybody to actually join us in this life-changing program, be able to invite others, talk to others about it so that we can be able to change life. Changing life is not about working for money. Sometimes changing society and changing people, helping people who cannot afford to afford to change their life or afford for the medical bills. Working with Kanu Heart Foundation for years and working with him to be able to have this event done in Tanzania, not just an event, it's a life-changing event, and I will want everybody to support the media, the government parastatals, the authority, and every and corporate body. So I'll thank you all for being here today and hope to be able to hear from my partner who is representing Kanu Heart Foundation as well.
My name is Victor, representing the Kanu Heart Foundation. Once again, thank you. I think this is the third time you guys will be hearing thank you. More importantly, the press is our best friends when it comes to executing social change. And we are grateful that you guys have honored this invitation. A quick one. Let's first of all understand why the foundation is in Tanzania.
Tanzania is a country that promotes social welfare and development, and it was important to align, being a West African-based foundation, to align with our brothers in East Africa. The foundation was established in 2006, and in the course of these years, we have successfully carried over 6,000 heart plants in terms of providing medical interventions to people with heart defects. The originator of this idea happens to be Kanu Nwankwo himself, who is a football legend and had survived heart surgeries, which happened in the course of his football career. And his ordeal exposed him to the need to create a platform where people who don't have access to the needed funding to take care of their heart conditions could come to and get support. And the major target was children, because those are the most fragile members of our society. And if you don't take care of the children, you might not have a future. So that is what the foundation's key KPI, Key Performance Index, has been in the course of the years. So we have done ample work in West Africa, but it's also important to bring that influence to East Africa, which is already doing a fantastic job in the area of health and social development. Big Step, a company registered here, has also collaborated with us doing work in the West, and it said to the foundation that, hey, we are in this country and we have seen an opportunity where we could bring the influence of football legends combined with the Tanzanian Football Federation and the Legends team, and create a platform where people can come and watch their favorite legends and raise funds, most importantly, so that this project, people, kids in Tanzania can get medical interventions. So once again, thank you, our partners, especially the Jakaya Mrisho Foundation, for jumping on this opportunity as well and helping us support each other. Thank you very much.
Habarini, kwa majina naitwa Martin Anatori, ni afisa masoko katika kampuni ya Pure Your Art Psychotherapy na Counseling Center. Sisi kama Pure Your Art tumepokea mwaliko huu na shukrani za dhati ziende kwa Kanu Foundation kwa kuweza kutupa nafasi hii kuwa wadau katika kushiriki katika event hiyo. Kwa kifupi nitaelezea sisi Pure Your Art na kwa nini tunahusika katika event hiyo. Sisi Pure Your Art tunahusika katika masuala zima ya afya ya akili na kuweza kuwasaidia watu kupitia changamoto zote ambazo zinatokana na afya ya akili. Tunatoa ushauri kwenye masuala ya mahusiano, masuala ya ndoa, masuala ya hisia tofauti tofauti na tabia. Kwa kupitia event hiyo tumeona kwamba kwa tatizo ambalo amelipata Kanu, kwa hali ya kawaida inakuwa ni ngumu kwa mtu kulipokea. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu kwa klabu, taasisi na watu mbalimbali kuweza kufahamu umuhimu wa saikolojia. Na katika hilo sisi kama Pure Your Art tumeandaa kitu kinachoitwa Sport Psychology au saikolojia ya mpira, ambayo tumelenga sana sana katika kutoa msaada wa kihisia, msaada wa kisaikolojia katika kusaidia watu kwa namna gani ambazo wanaweza kutokana na changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo. Kwa kupitia event hiyo tumeona kwamba itakuwa ni fursa kwetu na itakuwa ni fursa kwa Tanzania kuweza kupata uelewa kamili changamoto wanazopitia katika masuala nzima ya afya ya akili. Tunavyojua sisi wa Tanzania tumekuwa tukipitia changamoto mbalimbali ambazo hizo changamoto zimepelekea mwisho wa siku kutokea matatizo ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ipoteza maisha ya watu na kuleta hasara katika jamii. Kwa hiyo sisi kama wadau na sisi kama taasisi ambayo tumejihusisha katika kusaidia ni namna gani tunaweza kusaidia watu kwenye masuala mazima ya afya ya akili, Na kuwapa uelewa na kuwapa matibabu ya afya ya akili kuweza kuwasaidia vizuri katika afya yao. Kwa kupitia event hiyo, sisi kama wadau tumeona pia ni fursa kwetu kwa vilabu na taasisi mbalimbali kuweza kuelewa namna gani ambao tunaweza tukawasaidia kupitia wachezaji wao kwenye swala zima la afya ya akili. Wachezaji wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali, ila mapokeo ya changamoto yamekuwa yakipelekea kupunguza performance yao uwanjani. Wanakuwa na pressure, wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti kutokana na mazingira na matatizo wanayopitia. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru Kanu Foundation na wadau wengine kwa kushirikiana kwa ajili ya event hiyo. Asanteni sana.